Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake kwa kazi nzuri wanazozifanya, lakini pongezi za pekee zimwendee Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia kwa juhudi kubwa sana anazozifanya katika kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, tunamuona katika upandaji wa miti. Sasa juhudi hizi za mama yetu naona kama vile zinakinzana. Yeye anasema tupande miti na miti inapandwa, lakini kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira, wengine wanaendelea kukata miti. Kwa mfano, nitolee mfano pale mkoa wangu wa Morogoro, pale kwenye halmashauri ya Morogoro pale, ile milima ile ya Uluguru pale ndio chanzo kikubwa sana cha maji. Lakini ukiangalia pale kwenye ile milima ambapo kulikuwa hamna shughuli ya kibinadamu inafanyika, sasa hivi kuna ujenzi holela pale, watu wanajenga ovyo. Ukiangalia milima ile, vijilima Bigwa, Kigurunyembe kuelekea Pangawe, ujenzi unaendelea tena, nyumba za nguvu. Nani anatoa vibali? Hawa watu wanachukuliwa hatua gani? Morogoro leo tunakunywa maji ya chumvi, kwa kweli haikubaliki. Kwa hiyo tunaomba juhudi hizi za serikali ziungwe mkono mpaka huku kwenye halmashauri zetu, manake ndio kwenye watu. Lakini kitu kingine niseme, uharibifu wa mazingira unasababishwa pia na shughuli za kiuchumi na maendeleo ya binadamu. Hatuwezi tukazuia maendeleo, lakini tunatakiwa sustainable development. Kwa hiyo kila aina ya maendeleo inayofanywa basi lazima tuhakikishe maendeleo haya yanakuwa rafiki kwa mazingira yetu. Wamezungumza kuhusu swala la Stiegler's Gorge. Hii haikwepeki. Tunajua matatizo ya umeme ambayo tunapata katika nchi yetu, na huu mradi ambao tunasema Tanzania ya viwanda, lazima tuwe na umeme ambao ni sustainable. Lakini ombi langu ni kwamba ile tathmini iliyofanywa, environmental impact assessment, vile vitu vizingatiwe ili isije ikaleta nini madhara, lakini mradi una umuhimu wake. Kitu kingine nizungumzie uchafuzi wa mazingira ambao umekithiri, ambao sasa hivi unatuletea madhara makubwa sana nchini. Tumeona mafuriko Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Arusha, kila sehemu. Lakini tatizo kubwa hapa mimi ninaloliona mojawapo ni taka ngumu hizi, ambazo hizi taka ni products za maplastic bags na plastic bags na pamoja na machupa haya. Kama serikali tulifanya mkakati wa makusudi kuweza kubani viroba ambayo pia ilichangia kuharibu mazingira lakini hata afya za watu. Kwa nini tusifanye mkakati huo huo katika kubani uzalishaji wa plastiki na matumizi haya ya plastiki? Kwa sababu yanaleta madhara makubwa sana kwa nchi yetu. Serikali inapata hasara hivi, inapata, ukiangalia kodi inayopata kwa vile viwanda na gharama zinazopata, wananchi wanapata hasara ya mali zao, magonjwa, miundombinu. Hivi tukifanya cost benefit analysis, kweli hii plastiki hii kweli inatija katika nchi yetu? Tuangalie kizazi cha leo na cha kesho, kwa sababu hapa inatengeneza pollution. Sasa hivi mito mingi Dar es Salaam huwezi ukanywa maji, inakuwa depleted. Maji hayatumiki, ardhi itafika mahali haitumiki, hewa yetu itakuwa haitumiki. Sasa kitu kisipotumika manake inakuwa depleted. Kwa hiyo hii mazingira, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, pamoja na mikakati, utekelezaji sasa ndio unaotakiwa, kwa sababu madhara, vyanzo tumeshavijua. Kwa hiyo mimi ninaomba, lakini kitu kingine niseme kuhusu.
Mheshimiwa Jasmine, asante, tunashukuru.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.